Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi kuwa amemwandikia HARMONIZE ujumbe mrefu kweli kweli wa kumsihi aweze kurudi kwa Sara.
Kweli.
Aachane na magumegume ya mjini. Sasa magumegume ya mjini sijui ndo manani sasa.
Okay. Si ndio unajua yeye toka kipindi kile HARMONIZE ameingia kwenye mahusiano na Kajala, alisema kwamba mimi kama dada wa taifa sijabariki mahusiano haya ya Kajala na HARMONIZE, hajakubali kabisa hata kidogo. Inaonekana yeye na Kajala hawapatani. Mange Kimambi na Kajala hawapatani. Unajua mtu hadi kumwambia huyu hana akili hata robo. Yaani hana hata akili hata kidogo. Mange Kimambi anavyomuita Kajala kwamba Kajala hana akili hata robo. Wewe unahisi Kajala anajisikiaje? Kwa maana yake watu hao huenda huwa azimbi toka zamani.
Sasa wacha tuwasomee hapa kwa haraka haraka, alafu tuje tuwasomee comments ambazo watu wameweza kudondosha kumwambia Mange Kimambi au kumwambia HARMONIZE, wengine wanamwambia Sara kuhusiana na kurudiana na HARMONIZE, wengine wanamwambia Paula, wengine wanamwambia Kajala. Mange Kimambi amekuja na kumpost hapa HARMONIZE na kusema kwamba mamangu alikuwa ni Makonde wa Lindi, Kiswahili chake kilikuwa ni cha Kimakonde kabisa. Kwa hiyo mimi ni dada yako kwa upande wa mama HARMONIZE. Anasema sasa nisikilize dadako, rudi kwa mke wako bwana, utulie. Achana na haya magumegume ya mjini. Ukimisi misambwanda unachukua siku moja moja, ila tulia na mzungu mdogo wangu. Anasema maisha yenyewe haya ni magumu, uanze kukimbizana na magumegume walioshindikana, waliomshinda mpaka mtume, utaweza wewe? Ona sasa Wasafi wamekushinda dau. Mwanamke kawapa message pamoja na mapicha picha. Anasema ungekuwa na hela ndefu hata hiyo ya mwanae tusingekaa kuisikia huku nje. Anasema Wasafi wamekuzidi dau la hela. Wewe ulikuwa unawapeleka shopping Mlimani City, wenzako wamempeleka Dubai. Anasema hii ni laana ya mzungu, ukae ukijua HARMONIZE. Mzungu amekutoa mbali mno, alafu unakuja kumwacha kizembezembe. Lazima Mungu akuoneshe. Hebu rudi kwa mke wako bwana, please. Kajala alishapotea mjini, hakuna aliyekuwa anamkumbuka hata kama yupo. Anasema wewe ndo umemrudisha kwenye trending. Kajala hana akili hata robo. Haoni kama anatumika tu yeye pamoja na mwanae. Haki Kajala, mimi nashindwa kabisa hata kumuelewa, sijui ni mama wa design gani. Yaani Kajala Singh anamharibu mtoto wake future yake mwenyewe. Anasema huyo Paula ndo alikuwa mrithi wa Wema, ndo atakuja kuwa mrithi wa Wema kwenye maskendo. Anasema mtaniambia tuko hapa jamani. Alafu hebu cheki DM hapo, nimekuambia kitu HARMONIZE. Anasema wewe naye unajua sio mjanja. Unaachana na mwanamke mwenye hela unaenda kuhangaika na magumegume walioshindikana duniani mpaka ahera. So huo ni ujumbe wa Mange Kimambi. Na comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba umefikisha DM au asindikizwe.
Kwamba amefikisha.
Kwamba ameshafika. Okay, anasema kwamba ameshafika DM au asindikizwe kwa sababu amesema kwamba kuna ujumbe wako HARMONIZE nimekutumia.
Okay. Kuna ujumbe wake.
Kwa sasa kwamba sahihi kabisa dada. Yaani hapo umemchana makavu, anasahau aliposaidiwa milioni 500 zile. Huyu Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba yani HARMONIZE atumie akili kabisa. Unamwachaje mwanamke aliyemtoa mbali akampa mpaka mamilioni ya pesa ili atoke kwenye mkataba, alafu anafuata demu wa kumchuna mpaka ngozi? Huyu sijui alilogwa. Mange Kimambi bwana anasema huyu sijui.
Da. Kwa maana yake alilogo, kwa maana yake alipewa.
Lakini sasa kumbe naweza nikasema manake HARMONIZE alikuwa na mapenzi ya dhati sana na Kajala.
Na sio pesa.
Kwa sababu kama aliamua kuchukua uamuzi wa kutoka sehemu yenye hela akaenda kwa Kajala, basi jua mwamba alipenda kweli.
Okay. Labda sometime pia unajua hizi pesa za kupewa na masimango aga yanakuwepo. Hey, kesi kunaomba tu hela. Hey, bana chukua. Unajua unakuwa unapewa hela kwa masimango japokuwa ni mke wako, unataka shilingi ngapi nisaidie, anakupa, lakini zile yani unaona ile yani mbona anakuwa ananipa hela kinyongo, yani sio kwa low kilo safi ile, yani kinyongo, ana kinyongo fulani.
Kasara sikana kana kapore kabisa.
Lakini sasa huwezi kwa mtazamo tu unaweza kumwona mtu labda huyu ni mpole, lakini hujajua sasa matendo ukiishi naye anakuaje. Kwa sababu anaweza anakuambia yeye huwa haongei vitu ambavyo vinatokea, yani vitu vibaya ambavyo huwa anafanywa na wapenzi wake, anaamua tu kuyapotezea. Kwa kama siku akisema afunguke aliyomfanyia ambayo ya hasara matatizo yake, huenda ni mengi zaidi. Akifunguka ya Jack ni mengi, ya Kajala pia ni mengi. Kwa hiyo huwa sio mtu wa kuongea, amchafue kwa mabaya, yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kasema hivyo kwenye ule ujumbe wake uliopita kaandika hivyo, lakini mbona kwa Jack alimlipua kipindi hapo Dodoma.
Alisema
Kwamba anasema mimi siwezi kuongelea kwa mabaya mwanamke yoyote wakati Jack alimlipua.
Lakini alimlipua chanzo cha kuachana naye ni nini, alitaka kumzalia Mondi, mara mtoto wa kiume, vitu kama vile. Kwa hiyo ndo kumlipua hivyo hivyo yani. Sasa anataka mlipuaje tena? Au kuna vingine zaidi yani vikubwa zaidi ya hicho. Kwa hiyo bana hawezi jua Sara ana upungufu gani kwa HARMONIZE mpaka HARMONIZE anaamua kumpiga, anaamua kuachana naye, anaenda kwa Kajala.
Leo mwingine anasema kwamba ila dada umeongea pointi, but yule kwamba but yule ndama ni konki kweli kweli. Ng'ombe kaleta ndama kwenye hifadhi ya jeshi, unadhani ataacha kuliwa kweli? Kosa la mwenye ndama. Anasema kwamba dada huu mbea uishe leo. Anasema kesho tunafunga tuone kwamba tuonee huruma, hatuwezi kujikaza please.
Watu wako kwenye mfungo mpaka leo ndo siku ya kwanza.
Anasema kwamba mzungu kitandani hana feni mbovu. Anasema anakatika mwili mzima kama kambale. Njoka kambale inapokuwa inaelea.
Ikiwa inatolewa kwenye, ikitolewa kwenye maji, karushwa chini.
Hata mle mle kwenye maji tu alafu kwa anapiga mbizi.
Okay, nikajua labda ikitoa ishatolewa kwenye maji na ruka ruka yani mwili wote. Bora kwenye maji inakuwa inakatika kwa mkono na ndio ule mkia ndo unakuwa unaogelea.
Lakini ikiwa kwenye nchi kavu
Ukitolewa nje inaruka hivi yani haieleweki na staili gani. Hatari sana. Lakini ndio hivyo bana. Inabidi arudi kama anaweza.
ile ukiwa na mastaa bwana mwanamke unatakiwa niwe na moyo sana. Lakini vile vile hata mwanaume pia ukiwa ni star alafu uwe na star, yani kuaibishwa pale ni kugusa chapu.
Yeah.
Sio kama wanawake hawa unakuta wanaachana alafu anakuja kuibuka maskendo kitandani sijui mbovu sijui nini.
Huyu ajui si nini, machafuana, vitu vya ajabu ajabu.
Ni kuchafuana eti.
Ni vitu ambavyo vina maana kabisa.
Mara una kama Wema tena kumchafua PCK ana nguvu za kiume sijui nini.
Ana nguvu za kiume, yani kipindi kile wewe kwa maana kasingeachana, tusingejua. Mnaachana kwa sababu ya chuki zenu, mnaanza kumchafua mwenzio, vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya mambo bana ni hatari sana. Sisi tunaishi nayo tu hivyo hivyo kibishi, sema star.
Kwa hiyo bora tu hata tuoe watu huku chini chini huko eti.
Sasa uko unataka kuwa star ndugu yangu. Ila kuna mastaa wengine ambao ni wastaarabu, yani hana, yani ni wale ambao yani sio watu wa mambo mengi. Unajua kwa mfano siku hizi kama hata Illinois siye kuona ana skendo mbaya mbaya za kuongea mtu vibaya, si nini nini, anamchafua. Mdada fulani yupo kimya, yani yupo kimya kabisa.
Wakati wanasema huyo anachukua wanaume za watu sijui.
Sawa, hata kama si unacheki, lakini ana skendo zile za yani kuongea, yani kumlipua hata mwanaume mtandaoni kwamba huyu yuko hivi na hivi, kachana Dogo Janja hajawahi kumlipua kwamba Dogo Janja yuko hivi, weakness yake hajawahi kumlipua kitu chochote.
Okay. Okay.
Kimya kimya aliachana, huyu akapita hivi na akapita hivi, maisha kawa kimya. Kuna wanawake wa hivyo wenyewe kidogo na kwa ni mzuri, alafu anajistiri, anaheshimu kwamba tumeachana sasa, nini kwenda kumchafua huyu mtandaoni.
Na huo ndo wanamke. Okay.
Back to hivi hivi, kila mtu low key, maisha mengine yaendelee.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.